Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Vizuri.
Mungu ni mwema.
Watu wanasema Jembe sasa hivi amejificha, azungumzi sana, atoi comment. Kwa nini?
Kwa nini mfano?
Vitu vingi vinapita, watu wanaona Jembe ipo kimya.
Unajua unazungumza kile ambacho unaona unaweza ukakizungumza na sio unazungumza kila kitu kinachopita mbele yako, sababu kumekuwa kuna mijadala mingine unasema hii mijadala hii saizi yao. Unawachia wenye saizi ya mijadala, alafu unazungumza kile ambacho unaona wewe ni saizi yako pia, kwa sababu mimi nataka kuzungumza mpira na vitu vyenye maendeleo kwenye mpira wetu. Kama ni challenges niwaambie watu, ni wa challenge na wao wana nafasi, wanaweza kani challenge na mimi kama mwandishi mkongwe, basi tukaendelea na maisha hivyo. Lakini sio kila kinachosemwa, kwa sababu vingine vinasemwa unaviona kwangu unaviona havina mashiko.
Jembe, tumeona timu ya under 17 imefanikiwa kucheza finali kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu. Historia imeandikwa licha ya kupoteza kwa mikwaju ya penalti mbele ya Senegal. Stories zimekuwa nyingi. Wapo waliowabeza, wapo ambao wamewapongeza, kila mmoja amezungumza lake. Wewe kwako, taswira hii ama mlango huu uliofunguliwa na under 17, unaamini ni hatua nyingine kubwa tunaipiga kwenye soka la Afrika?
Mimi kwanza huwa na account kwenye maisha yangu, kwa sababu mimi kila siku kila napoamka namshukuru Mungu na kabla ya kulala namshukuru na kumuomba. Kwa hiyo naona Serengeti Boys ni sehemu ya zawadi ambayo umeitoa kwenye maisha yangu mimi na Watanzania wengine, kutupa nafasi ya kuona timu yetu moja ya taifa ikicheza fainali ya AFCON, kwa sababu ukiangalia hata wewe, hata nani, hata kameraman tukimuuliza hawezi kusema kwamba anatarajia kuiona Taifa Stars ya wakubwa ikicheza fainali ya AFCON. Kwa hiyo tumepata fainali ya AFCON na nimesikitika kwa sababu niliona mechi kama ilikuwa in our hands. Tulikuwa tunaweza kabisa kushinda, lakini tulikuwa tuna kipindi cha pili kibaya, sijui ni kwa nini, lakini Senegal wanaweza kuwa na advantage ya maandalizi bora kuliko sisi, kwa maana ya kutengeneza vijana, uzoefu wa kutengeneza vijana, na nafikiri walivyorudi wakajua kosa lao na nini cha kubadilisha, na nafikiri ndio kilikwenda kutushinda sisi. Mwisho tukawa tumepoteza ule mchezo kwa penalty, lakini kwa penalty inaonekana kwamba kwenye zile dakika 90 wametushindwa na tumewashindwa. Kwa hiyo hakukuwa na mbabe zaidi ya mwenzake. Kwenye penalty walikwenda kupiga wakakosa. Mimi nilikuwa naona kabisa watakosa, sijui kwa nini. Na mmoja wapo alikuwa ni Mbegu, namjua jinsi Mbegu alivyo. Lakini ilivyoulizwa nikaambiwa kwamba kapteni alimuomba Mbegu asiende kupiga kwanza apige mwenyewe, lakini Mbegu akasema mimi nitapiga. Lakini imepoteza, najua ni yake, haikuwa kupoteza, alikuwa kushinda, imetokea bahati mbaya. Kikubwa sana tukitaka tuwe watu wazuri tunapaswa kuwa discuss vijana very positive, kwa sababu walichokifanya sisi sote hatukuwa tumetarajia. Na ukumbuke wakati wanakifanya kile wamefanikiwa kufuzu kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo wamefanya vitu vikubwa ambavyo havijafanywa na timu, niweza kusema zote ambazo ziko katika nchi yetu. Anza timu za taifa zote, lakini hata kwenye level ya clubs hatujai kufikia level hiyo ambayo wamefanya vijana wetu. Kwa hiyo hawa ni mashujaa wetu na ni sehemu ya amko la vijana wengi sana, kwa sababu baada ya wale vijana kuwa wameweza kufanya vile, leo kuna wazazi watakubali kuwapeleka watoto wao kucheza mpira. Leo kuna watu walikuwa wanaona haiwezekani, utaona sasa inawezekana. Lakini leo ameitangaza Tanzania, ninaamini kuna nchi za Ulaya na kwingineko mpira ambako umeendelea, watakuja kutafuta vijana hapa. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo tunapaswa kujivunia na kuwapongeza. Lakini ushauri wangu ni mmoja kwamba hata sisi watu wa kwenye mpira tunapaswa kuonyesha tuna akili pia. Ni vizuri kwa sababu tuna discuss vitu very petty, yani vitu vya kitoto kitoto vingi vimejaa, yani utoto utoto tu, yani hatujadili vitu vile serious, kwa sababu sasa hivi tungeanza kujadili hawa vijana watakwenda wapi, nini kizuri kwa vijana baada ya hapa, clubs zao zitawaangalia vipi, nini kifanyike baada ya hapa, kadhalika na kadhalika. Lakini pia tuzungumze na kuwapongeza walioandaa, kwa sababu hii sio one night punch. Yani kama hawa vijana imeonekana wametoka kama vile wamekurupuka leo tu wamekuwa hivi. Haya ni maandalizi ya muda mrefu. Kama mnakumbuka wakati kinaanzishwa kituo cha Tanga, na watu wengi wamewapongeza. Mfano na mimi nampongeza Karia na uongozi wake wote, lakini mimi nampongeza pia rafiki yangu Wilfred Kidao kwa sababu ilikuwa ni part ya juhudi kubwa ya project ya Tanga, na yeye kwa kushirikiana na bosi wake ndo alimwamini Oscar, si ndio? Akasimamia, lakini kwa sababu Kidao ni mchezaji, amekuwa ni kocha, alikuwa akitoa msaada mkubwa sana kwenye maendeleo ya vijana, na bahati nzuri mimi nilikuwa nikiona vitu vingi. TFF kuna sehemu wamefeli, wakainuka, wakafeli, wakainuka. Kwa hiyo tunapaswa tuwape pongezi kubwa sana, na hili Ndio tunafikiri vitu kati ya vitu tunapaswa kujadili kwamba hawa vijana wamewezaje kufika hapa, nini kiendelee kufanyika cha namna ile ili kuweza kuwasaidia, lakini sio mazungumzo tu ya huyu sio huyu yule. Nimeona watu wanajadili gundu sijui na kadhalika. Unajua timu imeingia fainali, serikali imejitolea ndege, watu wamekwenda kuwaunga mkono kwa fainali, kwa sababu ni vigumu watu ungeweza kuambia waende waandishi au watu wa serikalini au sijui nani au mashabiki wakakae siku zote kule, ilikuwa ni haiwezekani. Wameshindwa kwenda hata kwenye AFCON ya wakubwa watu. Uchumi wetu watu wanaujua. Imetolewa ndege bure, watu wanakwenda, wamekwenda kuwapa nguvu. Ilikuwa fainali kuwapa nguvu. Wao wamekosea nini kwenda kuwapa nguvu? Na Watanzania, mimi nikwambie, sisi ni binadamu wenye wivu sana. Shida ya Watanzania, watu wana wivu hata kwenye vile ambavyo hawawezi kuvipata. Sasa inawezekana kuna mtu anakasirishwa, tunakuona mtu mwingine alipanda ndege na alikosa nafasi. Kwa hiyo tunazungumza vitu vya hovyo hovyo yani. Kwa hiyo ni vizuri tukajadili vitu ambavyo vinausaidia mpira wetu kutoka hapo tulipofikia kusonga mbele, badala ya kuzungumza vitu vya hovyo na kufanya hata watu waanze kuona mijadala yetu ya mpira ni kama ya watu wa hovyo.
Mimi nilikuwa Morocco kwenye hiyo fainali. Namna watu wanaizungumzia Tanzania na namna wanavyozungumzia wachezaji wetu ni tofauti na ambavyo sisi tunazungumza. Mashindano yameisha, tumechukua tuzo tatu. MVP wa mashindano anatokea Tanzania kwenye shule ya Fountain Gate, Issa Chole. Lakini tunaye mchezaji bora wa mchezo wa fainali ametoka kwetu. Top scorer wa mashindano ametoka Tanzania. Hii inatupa mwanga gani na ujumbe gani kwa senior team kuona wadogo zao wamefanya jambo hili kubwa?
Unajua watu wengi wanauliza kuhusiana na senior team. Senior team haiwezi kubadilika sasa hivi ikawa bora zaidi. Badala yake tuwazungumzie hawa vijana ndio wanakwenda kuibadilisha hiyo senior team. Maana kuna progress. Nimsikia hata waziri anasema vijana wasisajiliwe kwenye timu afu hawawezi kucheza wakakaa benchi, lakini nature ilivyo, kijana akisajiliwa sasa hivi pia hawezi kupata nafasi straight kwenye kikosi cha kwanza. Hata kijana mwenyewe pia anapaswa kuitafuta ile nafasi kwa sababu hapewi. Kwa sababu ile sio pipi ananunulia dukani anapewa, anaitafuta ule kijana. Kwa hiyo kijana au vijana kama wananisikia, baada ya kumaliza AFCON sasa hivi wanatakiwa kwenda kuitafuta nafasi kwenye clubs watakazocheza, kwa sababu watakuta kuna watu tayari wana namba zao. Kwa hiyo waende wakaitafuta hiyo namba. Lakini kupata zile tuzo zote inaonyesha tulikuwa na kikosi bora. Jiulize kuwa unapata zile tuzo, hajapata mchezaji kutoka Morocco, hajapata mchezaji kutoka Egypt, hajapata mchezaji kutoka Senegal, maana wao wametoa kipa tu ndio ameingia katikati ya wachezaji wetu sisi watatu. Unachukua wachezaji watatu katika wachezaji wanne, sio jambo dogo. Haya mambo ndio tutakuwa tuna discuss sasa hivi. Na bahati mbaya sana watu wengi kwa sababu hawapati bahati ya kusafiri, kwa sababu kusafiri nimetumia neno bahati, hawawezi kuwa wanajua. Ukiona nyinyi mmeenda Morocco na mjapata bahati kutembelea kwenye facilities zao, wewe ungekuwa wewe umetoka Morocco alafu Morocco imeshika nafasi ya 4, ungechanganyikiwa. Sisi tunazungumzia Mianjani, Tanga na Kigamboni. Lakini ukiangalia wale facilities walizowekeza kwenye kila mji unaweza ukachanganyikiwa. Yaani hizo Kigamboni nafikiri kila mji na Kigamboni 5, 6, 10, kila mji mmoja. Lakini umeona wameshika nafasi. Sisi na hiyo moja ya Dar es Salaam, moja ya Kigamboni, ya nani ya Tanga, tumeshika nafasi ya pili kwenye finali. Senegal ukiangalia hata wao ilikuwa itakuwa kwenye final ile watufungia labda goli 5, lakini tumeweza kutoka nao vile na bado tumetoa wachezaji bora. Kwa hiyo kuna kitu kinafanyika, kuna acceleration TFF wanaifanya, wanapaswa kuungwa mkono kwenye hili, na kwa sababu hii sisi ndio tunaweza nikasema backbone yetu, tunaanza kubadilisha hata hiyo timu ya taifa tunaisema tunaanza kuibadilisha taratibu. Na ukiangalia kutoka kwenye timu hii ya vijana kuna wachezaji wameitwa. Hii ndio taratibu acceleration. Sasa ni juhudi inatakiwa kubwa kwa vijana na watu wanao wa guide, guidance iwe ile ya kifootball. Vijana na wenyewe wasilewe sifa mapema. Sasa mtu mmoja anasema mmewasifia sana. Ni lazima kuwasifia, wamekwenda finali, kwani tusiwasifie? Kuwasifia sisi ni kazi yetu. Na mimi hapa kama namuudhi mtu nawasifia. Vijana wamefanya vizuri sana, tunawasifia. Lakini kazi ya kumaintain walichonacho na kuongeza zaidi, kwa sababu safari yao ndio inaanza, ni kazi yao wao vijana na wanao wa guide. Kwa hiyo hiyo sio kazi yetu. Mashabiki kazi yao kusifia, kuguide viongozi wao na wachezaji wenyewe waanze kwamba waone ndoto yao itatimia vipi, kwa sababu ndoto yao haikuwa kucheza timu ya under 17 peke yake. Ndoto yao ni kucheza senior teams na ikiwezekana nje ya Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kuna jambo la kuendelea kwa maana ya mwendelezo kwa vijana waliofanya vizuri, tuone wanakwenda mbali zaidi.
Sawa. Jembe, tuingie kwenye swala la uwanja. Kumekuwa na klipu nyingi mtandaoni zinatembea, wanachama wa Yanga wanahoji, huku wanachama wa Simba wakiwa kebehi kuhusiana na swala la ujenzi wa uwanja. Kitendawili kimeendelea kuwa Kigumu kwao. Mara ya mwisho tulifanya mahojiano na wewe ukasema Yanga utoe uwanja kwenye laptop au upeleke kwenye ardhi. Hiki kinachoendelea uwanja mpaka sasa hivi kimya. Jembe, una lolote la kuuliza Yanga au kuambia wana Yanga?
Wanachama wa Yanga wanahoji. Kumbe na wanachama wa Yanga huwa wanahoji. Unajua kuna kitu ambacho mimi nakiona kwamba kitakuwa kinakwenda kinabadilika. Unajua shida pale ni nini? Yanga wamesema wataujenga uwanja, lakini wanatoa ahadi labda tukimaliza hapa tutaanza. Wakimaliza hawaanzi. Wanakaa baada ya muda fulani, sijui umeelewa. Mfano ukiangalia ahadi ilikuwa ni uongozi wa engineers ndani ya miaka uwanja utakuwa pale, lakini miaka 4 inakwenda kuisha, hakuna kitu chochote pale, zaidi ni mkataba. Ulipokuwa unasema uwanja utakuwa umeanza, maana yake issue ya mikataba yote ingekuwa imeshafanywa na maana yake uwanja ungekuwa umeshaanza kujengwa. Sasa kuna situation moja inakuwa ni kama vile mashabiki wanataka kujenga uwanja, wanaanza lini? Na bahati mbaya sana mimi nilikuwa nawaambia tukihoji sisi ambao tuko tayari kuhoji bila ya woga, tunaonekana ni kama vile tunawashambulia watu, lakini we are challenging them kwamba vipi wanachokisema mbona hawakitekelezi? Kukitekeleza kitu ulichokisema utakifanya kesho afu unakifanya baada ya wiki mbili, pia na lenyewe ni tatizo. Otherwise kama utakuwa mstaarabu, kama uliwaambia watu nitaanza kesho, kesho kukuwa kuna changamoto imetokea katikati, unapaswa uwaambie, unapaswa kutoa taarifa na kusema bwana, ilikuwa ni kesho, lakini kutokana na 1 2 3 tutaanza wiki ijayo. Kunyamaza bila kuwapa taarifa wale uliowaahidi ni sehemu ya kuonyesha dharau, ni sehemu ya kuonyesha haujali. Na bahati mbaya sana swala hili la uwanja limegeuzwa pia kama utani fulani hivi, yani badala ya kuwa kitu serious. Ndio maana nimekuambia kila kitu sisi tunafanya kitu cha utani, hiki sio kitu cha utani. Wawaambie watu uwanja ni lini, wameshashindwa kuanza kuujenga. Sasa wanachama wahoji, wamesema wanahoji, mimi sijawasikia wanahoji, sababu wanachama wenyewe wa Yanga naona kama wameridhika, zawadi inakuwaga ni matokeo peke yake. Ushindi, ukipatikana ushindi basi tunazungumza porojo za mechi na nini, lakini kwenye swala la uwanja inakuwa hakuna kinachozungumzwa tena. Kwa hiyo naona kama kuna shida. Sasa kama wanayanga wenyewe wanaanza kuiona hiyo shida, basi mimi nafikiri ni jambo zuri sana, kwa sababu tukisema sisi inaonekana kama ni watu wakorofi au watu tunaoingilia. Na wakati mwingine umeona chawa wanaanza maana siku hizi imekuwa mtu akiingia madarakani kuna machawa na wapambe na nini, si ndio? Wanaanza yani unashangaa eti mwana Yanga wewe umeweka hoja ya msingi bana, mbona uwanja wenyewe hauanzi kujengwa? Eti yule mwana Yanga anakasirika, anakukasirikia wewe, kwa nini umeuliza uwanja hauanzi kujengwa? Sema zima hili. Hebu unaanza kupata wasiwasi. Yani vipi mtu wewe unasema mbona uwanja haujaanza kujengwa? Hii sio tusi wala sio jambo la kuuzi uongozi kama uko serious. Lakini kama uongozi una uongo uongo au hauja mimi ninachokifanya au umesema kisicho sahihi, utakasirika, si ndio? Sasa unajiuliza, mimi nauliza uongozi tu. Ulichosema naona kwamba hakijatekelezeka. Huyu mbona ana? Na wakati mwingine sisi tunazungumza kwa niaba ya wanayanga wengi sana ambao hawawezi kusema. Lakini sasa kama sasa hivi wenyewe wameanza kusema, na yenyewe ni jambo zuri. Wahoji kuhusiana na uwanja wao. Wahoji wana haki. Timu yao inaweza ikapata matokeo bila kuwepo mtu yoyote ambaye yupo sasa hivi. Na Yanga haijaanza kushinda leo, si ndio? Imeanza kushinda kabla ya uongozi wa Engineer Hersi. Imebeba makombe kabla ya uongozi wa Engineer Hersi. Kwa hiyo ahadi zake zinapaswa zitekelezwe. Na mimi ninaamini, ninafikiria, ninaamini anaweza kazitekeleza hizo ahadi.
Jembe, tuangalie upande wa Simba. Mdhabuni wa jezi za Simba Jayrutty ameahidi kuleta basi aina ya Irizar na amelileta. Mtandaoni limekuwa gumzo. Wengine wanasema used, wengine wanataka kuona gari limenunuliwa kwenye kampuni gani na nchi gani. Kila mmoja anazungumza la kwake. Unadhani ni sawa ama tunatakiwa tumpongeze Jayrutty amekamilisha alichokiahidi ndani ya Simba? Maana aliahidi kusajili mchezaji akamleta Innocent Luemba na leo ameleta tena basi kwenye ahadi zake.
Mimi mfano nilikuwa nimesikia Jayrutty kwamba anadaiwa hela na Simba. Ndio tetesi ambazo nilikuwa nimezisikia kwamba kuna zile hela za mkataba alikuwa hajafikisha. Lakini nikaanza kuwaza hajafikisha hela za mkataba, hajatoa hilo basi, sasa inakuwaje? Lakini bahati baadaye nimeona ameleta lile basi Irizar. Nafikiri kama ametimiza ahadi yake ni jambo la kumpongeza. Na kama zile stories zinazopita za pembeni mtandaoni kwamba anadaiwa, basi anapaswa kuwalipa Simba. Kama ametekeleza hiyo ahadi moja, atekeleze na nyingine. Lakini kwa sababu katekeleza hiyo moja, ni vizuri kumpongeza kwamba alichokifanya Ni kitu kizuri, lakini imekuja mjadala sasa wa Irizar, si limekuwa nini used au sio used. Mkataba wao na Simba unasemaje? Sasa kuna kwenye vipengele, kama kuna vipengele basi jipya au basi tu. Sasa kama ni basi tu, basi limefika. Kama kuna neno jipya, basi Simba wanaweza wakaonyesha. Unajua the first one to complain inaweza kawa Simba. Nimeona mashabiki wana complain wale. Kama wenyewe wana ushahidi kwenye mkataba unasema jipya, basi waweke hadharani ili watu tuzungumze kitu ambacho tangible. Unaweza ukashika ukasema hiki ni kitu. Lakini kama hatujaona hiyo, tusizungumze kukuhemka kwenye kila kitu. Kwani jipya linauzwa shilingi ngapi, used linauzwa shilingi ngapi, na kwa nini, na mkataba wao okay, nasema tukao nunue basi la shilingi ngapi, lakini basi aliloleta bila ubishi kwamba ni bora kuliko alilonao Simba sasa hivi. Na nimeona kuna mjadala mmoja, ni mjadala wa kitoto, nilikuwa sitaki kuingia, lakini nafikiri kuna kutoa elimu, nafikiri ni jambo zuri. Nimesikia tunasema hilo basi ni Scania au Irizar. Basi kama hizo tutakuwa ni Scania sijui ya mchongo, hivyo nimeona lakini nafikiri ni kutofahamu. Mfano ukifuatilia kwenye ndege hizi tunazopanda, engine za ndege ni Rolls Royce, lakini ndege zinaitwa Boeing kwa sababu Boeing imeingia mkataba na kampuni ya Rolls Royce ambayo pia inatengeneza magari ya kifahari kutengeneza engine. Kwa hiyo Boeing huwa hawatengenezi engine. Boeing wanatengeneza ile body, interior na kila kitu. Halafu Rolls Royce wanawaletea engine. Ndio wanafanya hivyo. Ukiangalia kwenye 777-200, 777-300R, ukiangalia 737 zote, hata hizi Dreamliner ni Rolls Royce. Na Rolls Royce sio kampuni ya ndege, kampuni ya magari inayotengeneza engine za ndege. Kwa hiyo Scania iliingia mkataba na kampuni inaitwa Irizar. Irizar ni kampuni ya Spain. Wao wanatengeneza bodi na interior. Yaani ile bodi la basi lile ndani palivyo pazuri na nini kwa ajili ya long safaris, ndio kazi ya Irizar. Lakini Scania wanaleta engine na kila kitu. Yaani sasa wanaleta gari, Irizar wanapachika. Hiyo ndio. Kwa hiyo hiyo inaitwa Scania Irizar. Ndio inaitwa hivyo. Na juzi wameingia, wamefanikiwa kupata mkataba wa kufanya distribution ya mabasi ya Scania Irizar nchini Ujerumani, ambayo ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu kama Ujerumani unajua ni Benz. Lakini sasa hivi wamefanikiwa Scania Irizar kutokana na ubora wa mabasi yao. Ukienda hata England sasa hivi kwa mabasi ya long safaris wanatumia Scania Irizar. Kwa hiyo wameingia Ujerumani na wameanza kufanya vizuri, successful kwao, kwa sababu kuingia kwenye soko la Benz sio kitu kidogo. Kwa hiyo ile basi inaitwa Scania Irizar, sio imebandikwa kama mtu alivyokuwa anasema. Nimesikia watu anasema hivi, lakini nafikiri vizuri wakati mwingine kabla hujakizungumza kitu ukajifunza, kabla hujazungumza kitu ukakifanyia research, kuliko kuzungumza alafu watu wote wanakuona kama vile ni mtu wa ovyo ovyo. Nafikiri hilo ndio jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo basi kama limekuja, mimi nafikiri kama je, lililopo ni zuri kuliko lililokuja, mimi na mimi lilokuja ni zuri kuliko. Kwa hiyo kama lina marekebisho madogo, wakati mwingine nimeona kuna sehemu inaonyesha kama linakwanguliwa, si ndio? Basi inaweza likakwanguliwa kwa sababu mimi hata gari yangu moja nafikiri Discovery iliwahi kuja kuna vitu vimekatika vya chini. Actually yangu ni used lakini sio mpya. Sina hela kununua mpya. Kwa hiyo ilikatika vile vitu. Kwa nini ilikaa muda mrefu sana bandarini? Kwa hiyo hizi hoja ndogo ndogo wanalalamika Simba wenyewe, wanachama wanalalamika, na unajua mkataba wa Simba na nani. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kuliangalia namna hiyo, lakini positively ni kwamba ameleta basi ambao watu walikuwa wanasema, lakini pia ni jambo baya kweli kusikia wasemaji wa timu zote eti wanajadili tu basi basi basi, hamna maendeleo ya timu zao za vijana, za wanawake, mipango ya timu zao, uwanja unajengwa hujengwi, uwanja wa mazoezi na kadhalika na vitu vya msingi.